Bwana Nasoro, umeushuhudia mchezo leo hii
Haya nimeshuhudia na ndio maana tumefurahi kupata ushindi wa goli nyingi bila shaka yoyote. Tunaifuata mechi inayofuata.
bwana. Kutoka hapa sasa, kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam Football Club. Mechi yao umeiona ya hapo jana, wametoka kusulubishwa dhidi ya Singida Black Stars. Elvis Gimbango Rupia, umemuona
Mechi ya Azamu niliangalia, nimewaona kama watakuja vile,
eh?
kama walivyocheza na Singida Black Star tuna goli 5. Kama watakuja vile kama walivyocheza sawa na Singida, basi kuna goli 5.
Amekosekana jana Jeffrey Stila, Feisal akaondolewa naye mapema kabisa. Pengine labda hamuogopi hiki, pengine yule muuaji wa Young Africans ndiyo huyo anaelekea kwa upande wao kwenda kuwaangamiza tena katika mchezo wa marudiano
Sisi hatumuogopi yoyote, na sisi, mimi kama mimi, naomba Azamu asiwe na jeruhi hata mchezaji mmoja.
eh?
Nataka Azamu asiwe na majeruhi hata mchezaji mmoja. Mimi nataka tunavyoenda kukutana na Azamu, Azamu watimie wote. Sisi tuna kesi nao. Sisi Azamu tuna kesi nao. Kwa hiyo sisi hapa tunawataka Azamu. Mimi naomba Mwenyezi Mungu asiwe na jeruhi hata mtu mmoja tunavyoenda kukutana nao sisi. Na pili, nawaomba wasije kama walivyokuja walivyocheza jana na Singida.
Mechi itakuwa kwenye picha ambayo inaeleweka. Vipi pengine mkirudishwa pale Azam Complex pale?
Unajua sisi ndio tunakutaka uwanja wa Azamu. Sisi na Azamu tumecheza mara 4 ndani ya uwanja ule. Mara tatu zote Yanga akashinda, moja akapata Azamu. Kwa sisi tunaogopaje kwenda uwanja wa Azamu?
Mara mbili Yanga kashinda, mara moja sare, mara moja.
Hatujawahi kutoka sare sisi na Azamu uwanja ule. Angalia kumbukumbu, uwanja wa Chamanzi Azamu hajawahi kupata sare kwa Yanga Afrika. Uwanja wa Azamu, Azamu hajawahi kupata sare na Yanga Afrika. Mara zote tumeenda pale Azamu sisi tumemuua. Kapata hii ya mwisho. Sawa? Kapata hii ya mwisho na sisi baada ya kupungua.
Na nyie
Baada ya kupungua mmoja akala umeme.
matokeo tu.
Sawa, ndio tunakubali matokeo, lakini kama sisi tunabaki ndani ya dakika 90, tupo wote 11, Azamu hawezi kuifunga Yanga. Nakwambia hivi.
Azam hii
Nakwambia sisi Azamu hizi tumepiga 4. Ngao jamii si hii. Hakuna Azamu nyingine.
kocha mwingine,
Hakuna kocha yeyote yule, sisi tunaweka baba, ngoja mechi.
mbona ulishinda kumweka huyu
Huyu sisi yupo tarehe 10 tunaenda kukutana naye.
kocha Richard Tausi?
Tausi jina la mtoto wa kike leo kwetu sisi. Nyumbani ukisema Tausi mtoto wa kike anaenda kuchambua maharage. Sawa? Kwetu sisi Kilwa ukisema Tausi mtoto wa kike anachambua maharage. Kwa hiyo sisi hatuna shaka naye. Tarehe 10 sio mbali. Haya maneno maneno tunataka kwenda kuyatoa. Sisi tunakata mazoea. Haya mazoea ya Azamu ndio alikuwa nayo Tabora. Tumekwenda kule Tabora tumekata mazoea. Tunakwenda Chamanzi kukata mazoea.
Mlikuwa kwenda kulipa kisasi dhidi ya Tabora, kwa Azam mnakwenda kufanya nini?
Sisi Azamu hatulipi kisasi. Sisi Azamu tunamfunga tunavyotaka. Sisi Azamu si kutufunga goli moja lile. Sawa sawa mtu mke wako nani mpenzi wako kwa kupigia kofi. Kofi la mpenzi aliumi. Kofi la mpenzi aliumi, kofi la mpenzi dawa.
Kofi la mpenzi?
Dawa.
Hapa.
Nakwambia Azamu si kutufunga goli moja sawa sawa kofi la mpenzi dawa. Si alitusumbui hilo. Sisi tunataka tarehe 10 sio mbali, sisi tutakutana nao.
Kwa mnawaweza.
Sisi Azam baba, ile mechi Pacome ya kucheza
Mechi Pacome
ile, akaangalia ile Azamu akucheza, akaingia baada ya dakika 5 mechi ishe.
aliingia alicheza kucheza.
Alikuwa na shida na mwalimu hapo, nakwambia watu wengi Yanga walikuwa hapo sawa. Sasa hivi Azamu anaenda kukutana Yanga ipo kwenye moto. Yanga ina fitness, Yanga ina kila kitu. Yanga ipo kambini. Baba, wataenda kutuambia wameficha wapi nyama yetu. Wataenda kutuambia nyama yetu wameficha wapi. Hii nakwambia utakuja unaona kama siara. Nimekwambia mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Amuone kama mnakwenda kukutana na mtego. Ni hali ametoka kupoteza dhidi ya Singida Black Stars, wanaweza akaweka mtego dhidi ya Yanga Africans.
Sisi hatuogopi mtego. Sisi tulienda kukutana na Tabora wakati kufungwa na Kagera. Tukaambiwa wewe kaeka mtego kafungwa na Kagera, atakuja Yanga. Kaja Tabora akachukua lungu zake kaondoka. Na yeye Azamu kafungwa na Singida, tusubiri. Ukimwona mwenzako ananyolewa nywele tia maji. Hii ndio Yanga Afrika. Sisi mechi zilizobakia tuachi mtu. Wewe utaenda kuniambia sisi tuna quality ya wachezaji ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna.
Kwa hiyo sisi ndani ya Afrika Mashariki na Kati hatuiogopi timu yoyote ile.
Wengine wanakuja.
Ndani ya Afrika Mashariki na Kati si hatuiogopi timu yoyote ile. Ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara hakuna timu yoyote sisi tunaiogopa au tunaihofia. Hakuna.
Simba je?
Nani? Sasa Simba sasa na mwembe wani, muda gani uende kuchuma embe? Unaenda kuchuma? Sasa unataja Simba. Simba katika timu Yanga kazifunga mara nyingi Simba. Sasa jamani tunamuogopa. Simba sasa na mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, kwa na majani unapopolewa. Sasa unatuambia Simba.
Kiwa
Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na majani unapopolewa, ukiwa na embe unapopolewa. Sasa unatuambia Simba, Simba ambia watu wengine sio sisi.
bora kama mmewashusha thamani watani wenu.
Hivyo nikuulize, wewe tumeongea Azam. Afadhali Azam inamsumbua Yanga kuliko Simba.
Afadhali
Azam anamsumbua Yanga kuliko Simba. Kwa sababu Azam hajawahi kupigwa mara 4 mfululizo na Yanga. Simba kashapigwa, unasemaje timu mgumu? Simba kashakimbia sio mara moja mara mbili kuikimbia Yanga uwanjani. Azam kai kukimbia Yanga. Simba zile tushacheza nao shamba la bibi, kipindi cha kwanza wamechukua chuma mbili, kipindi cha pili hawajarudi.
mnakwenda kukutana na mfungaji hodari kweli kweli kwa upande wa Azam FC ambaye yeye ndiyo kinara na mtu hatari kuifunga Young Africans, Abdul Suleiman Sopu amerejea kwenye kikosi, yupo na jana amecheza, yupo, alitoka majeruhi.
Kwani yupo? Ligi yupo? Ligi yupo? Sisi hatujamuona. Ukizungumza forward hatari ndani ya ligi hii sasa hivi unamtaja Mpome ya Dube, mtoto wa mfalme.
Ana goli ngapi?
Sawa, ana goli 11, ana assist 8. Nitajie nani forward gani kwenye ligi hii? Au nitajie mchezaji gani mwenye rekodi hiyo ndani ya ligi hii? Kwa sababu mtu anaweza kuniambia mimi nadanganya. Mimi naongea kwa namba. Dube ana goli 11, ana assist 8. Sawa. Kwa hiyo kashiriki katika magoli 19. Nitajie nani? Mpaka sasa hivi mchezaji yoyote nitajie nani kashiriki hivyo na hana penalti.
Mfungaji.
Hana penalti kwenye namba 9 nitajie nani?
Unazungumzia striker na
Ukiondoa Mpombe ya Dube nani? Mpome ya Dube sasa hivi sasa unamfananisha
alikuwa Mtanzania ambaye amemaliza msimu wa mwaka jana Mtanzania.
msimu wa mwaka jana, tunaongelea msimu huu. Prince Dube ndio striker hatari ndani ya msimu huu. Tukizungumzia striker hatari ndani ya msimu huu, unamtaja Prince Dube, ana goli 11, ana assist 8, kashiriki katika magoli 19. Hakuna mtu huyo. Usiwasikilize wachambuzi wanakaa wanaponda ponda, hawajui hata namba zinaongeaje za mpira. Sina kuambia kama kuna mchambuzi huyo, maana nasikia wachambuzi wanamponda sana Dube, wanakosa kumpa heshima yake. Kama kuna mchambuzi huyo mwambie hizi namba zipo au hazipo.
Kina nani hawa?
Wapo wachambuzi mkuu mchwa.
Kina Jemedari hao?
Ndio nchi hii utaona peke yake, nchi hii peke yake utakusikia mtu mchambuzi yeye sio yeye. Nchi nyingine huwezi kusikia habari hizo.
Nani huyo tena?
Wapo wewe ni mchambuzi yeye sio yeye mchambuzi. Kuna mchambuzi mwingine yeye ajenti wa mchezaji, yeye mchambuzi. Sasa kuna wachambuzi hapa? Si kuna mtihani nchi hii. Nchi ina mtihani mkubwa. Kwa hiyo maana yake mchezaji wako akifanya vibaya, mchambuzi unaweza kumchambua? Labda nikuulize swali, mchambuzi mchezaji wako ndio kafanya vibaya, unaweza kumchambua? Wewe mchambuzi ndio CEO wa timu. Ile timu yako imefanya vibaya, unaweza ukachambua? Shida ipo hapa, nchi ina shida. Kwenye upande wa mpira nchi ina shida. Wachambuzi wengi wapo magumashi.
Shida nyingine iko wapi NASSORO bwana?
Si kama hizi nakutajia shida, utakuta hapa nchi hii mchambuzi yeye sio yeye. Timu yake imefanya vibaya, mtu achambuaje? Anaweza kuichambua timu yake imefanya vibaya? Maana kule sio yeye. Huku yeye mchambuzi anachambuaje? Haya, kuna mtu mwingine yeye ndo ajenti wa mchezaji na yeye ndo mchambuzi, anaweza kumchambua mchezaji wake kafanya vibaya?
Wakala yeye.
Yes ndo wakala, alafu na yeye mchambuzi, mchezaji wake kafanya vibaya atamchambua? Kuna shida nchi kwenye masuala ya mpira, nchi ina shida.
Maswala?
Kwenye mpira nchi ina shida, tukiongea utasikia shida, wanakutukana au unakamatwa.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ile post ambayo ameiposti Almasi kuhusiana na mashabiki wa Young Africans, wana imani mashabiki wao wako Tanzania.
Sio wana imani, sema Almasri wameposti kwenye mtandao wao kwa wanashukuru kwenda kukutana na mashabiki wao wa Yanga Afrika mara pili. Usiogope kuongea kweli, si mashabiki wao mara pili. Mara ya mwisho si kukutana na Almasri walipata sare hapa 2-2 na Simba, tukaagana na timu yetu hatujakutana nayo. Uzuri timu yetu jana imewasili ndani ya nchi. Usiogope kuongea, hii nchi ya huyu mtu anaongea anachokitaka.
Kwa hiyo mko tena tayari kwenda uwanjani.
Ndio maana unaona wameposti kwa wanashukuru kukutana na mashabiki wao wa Yanga. Sisi tupo kwa ajili yao.
Sasa nyinyi mnaenda kufanya nini wakati Young Africans pale wanacheza Simba?
Nani? Kwani Almasri wao wameposti vipi? Sisi mashabiki wao.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuangalia timu yetu, kuna vibaya? Hakuna ubaya. Na tiketi bahati nzuri watu washakata. Tiketi sisi tunazo kuliko kabla ya hao wao wenyewe.
Eh?
Tiketi sisi tunazo kabla wao wenyewe bado.
Mbona kama alidhamiria njugu ile?
Sio kuvalia njuga. Kwani hata wao masuala ya wenzao si wanavalia njuga? Wewe ulisikia wapi mpira anaenda kuitwa baba nani mchungaji? Ndugu yangu, ukisikia timu inaenda kumuita baba paroko imekwama.
Eh? Ameitwa Mwamposa.
Duniani hauwezi ukasikia timu ya mpira inaenda kumuita eti mchungaji au mtu mlokole kwenye mpira, hiyo hakuna. Ukiona timu inafikia hatua kwenda kumuita Mamposa, ishachoka. Kwa hiyo Mamposa ndio kuhubiri. Labda pale watu wanaenda kuangalia burudani, unaenda kumuita Mwamposa aende kuwaombea watu.
Mbona ameitwa pia shehe mwingine?
Hata shehe huwezi ukamuita kwenye mpira. Ngumu, huwezi kumuita shehe kwenye mpira. Mpira wanaitwa watu wa mpira. Si ushaelewa?
Sasa wameitwa kina Waliskaria.